Anakamilisha wafalme, anakamilisha wakuu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninapokupaka mafuta haya, mafuta haya ni kwa ajili ya kuvunja roho ya umaskini. Kama waliwahi kupaka mafuta ya umaskini, mafuta ya ugonjwa, nimeongelea huko nyuma ya kwamba mafuta ni nguvu, ni nguvu inayooperate ndani ya mtu, inayotenda ndani ya mtu. Ndio maana uharibifu unatokea kwa sababu kuna mafuta ndani yako ambayo umepakwa, inakutesa, inakuvuta kwenye umaskini.
Amen.
Mafuta inakuvuta kwenye miungu na mizimu, mafuta inakupeleka kwenye makaburi. Ni nguvu. Ukiona ungo unaelea juu, ni mafuta hiyo. Haleluya.
Amen.
Ukiona ungo unaelea juu, ni mafuta. Ukiona mtu mzima anapelekwa msukuleni, ni mafuta. Haleluya.
Amen.
Ukiona mtu mzima anakuwa chizi, wanamroga anakuwa chizi, ni mafuta yanatumika. Haleluya.
Amen.
Kama walikupaka mafuta ya mateso, walikupaka mafuta ya kutokuolewa, walikupaka mafuta ya kutokustawi katika maisha yako, ama wamekupaka mafuta ya kwamba hautakuwa mtumishi wa Mungu, mimi nimetumwa kupaka mafuta ya kwa jina la Yesu.
Yes.
Nimetumwa kupaka mafuta ya neema kwa jina la Yesu. Nimetumwa kupaka mafuta ya utajiri kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Ukipakwa mafuta, maisha yako inaanza kubadilika kuanzia saa hiyo.
Amen.
Daudi alipopakwa mafuta na Samueli,
Yes.
Daudi alipopakwa mafuta na nani? Na Samueli. Kuanzia saa hiyo Roho wa Mungu akamjilia kwa nguvu.
Yes.
Ukitaka kujua historia hii, utaenda kusoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13. Utakuja kuelewa jinsi gani Samueli alivyoelekezwa na Mungu kumpaka Daudi mafuta. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Daudi alikuwa ni mtu wa kawaida tu, tena kijana wa mwisho kutoka kwa uzao wa Yese, kijana wa mwisho kabisa. Lakini Mungu hakuangalia utoto wake wala kuangalia udogo wake, ila Mungu aliona kabisa huyu ndio anafaa kuwa mfalme katika Israeli.
Yes. Yes.
Mungu akampa maelekezo, nenda ukafanya 1 2 3, ukampake mtumishi wangu mafuta. Haleluya.
Amen.
Ina maana mafuta ndio inayo confirm ya kwamba huyu ni mtu fulani.
Yes.
Mafuta ndio inayomkamilisha mtu ya kwamba huyu sasa ni mfalme. Hawezi kuwa mfalme pasipo kupakwa mafuta. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sema nataka mafuta. Kuanzia saa hiyo maisha ya Daudi ikaanza kubadilika. Historia ya kupigana na dubu, ya kupigana na simba, hiyo historia ni baada ya Daudi kupakwa mafuta.
Yes.
Ndipo ujasiri ukaanza kuwa ndani ya Daudi.
Amen.
Ndipo Daudi akawa na ujasiri kama simba dume. Haleluya.
Amen.
Akawa na ujasiri kwa sababu amepakwa mafuta. Biblia inasema alipopakwa Roho Mtakatifu ikamjilia kwa nguvu. Kuna watu hawawezi hata kutembea tu kwa ajili, hawawezi hata kutembea kwa ajili ya manufaa yao.
Wananiambia sina cha
Utakushangaa una degree tu unakaa ndani. Unakaa ndani kufanya nini? Wanasubiri baraka iwafuate nyumbani. Baraka haiwezi kukufuata nyumbani. Haleluya. Samahani, nataka nipite. Sawa.